Tunapoona magonjwa ya kutisha kama ukimwi yanavyoua watu na kuwaangamiza wengi, hizo ndiyo sababu tunasema dunia inalewalewa, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Tunapoona mmomonyoko wa maadili duniani, tunapoona watu wanafikia mahali wanaoana na wanyama, mtu anafunga ndoa na mbwa. Tunapoona dunia inafika mahali watu wa jinsia moja wanaoana, mwanaume kwa mwanaume, wanasema sisi, huyu ni mke wangu. Tunapofikia hapo, hivyo inaonekana dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Tunapoona ugaidi wa kutisha duniani, tunapoona vita kule Ukraine, wamama wanavyokimbia na watoto wao kwenye milima wakitafuta makazi wajisitiri na watoto wao, wazee wanavyokufa bila tumaini kwa vita kule Russia na Ukraine. Hii yote inaonyesha dunia inayumbayumba, inawayawaya, kupinduka, imepinduka sana dunia ilivyopasuka na inalewalewa kama machela, nayo itaanguka wala haitainuka tena.